Leo tuko na mada ambayo itahusu Wasafi pamoja na King Music ambayo iko inaongozwa na Alikiba pamoja na Diamond. Sasa tunakuja, wewe ndio utachagua kwamba ni ipi lebo ambayo kwako wewe ungeweza kujiunga nayo ili uweze kufanya nao kazi. Tutaona vitu vichache hapa na utofauti wao jinsi ulivyokuwa. Wasafi, msanii kama msanii, an artist, utapotambulishwa pale Wasafi, kitu cha kwanza kinachofanyika kwamba tunaelewa wale ni watu wa biashara za businessman. Kwa hivyo kila mtu ambaye anafanya biashara yeye anataka benefit kwenye biashara yake. Ukisainiwa Wasafi, kitu cha kwanza kinachoenda kutokea ni promotion, kwa maana ya kwamba wanaweka pesa ili waweze kupata benefit hapo. Yani it means ukitambulishwa pale kama msanii mpya wa Wasafi, yani wanachofanya ni wanaweka hela, yani in terms of promotion, wanakufanyia promotion ili uweze kwenda viral. Ndio maana utakuta msanii ambaye atatambulishwa pale kwa muda mchache sana anajulikana, kwa sababu watu wanaweka pesa na wao wanaweka pesa ili waweze kupata benefit hapo baadaye. Lakini ukija kwenye King Music, wao kama umetambulishwa leo msanii, wanachofanya ni sio watu wa promotion, ila wanakutambulisha kulingana na jina la hilo lebo. Kwa hivyo ukiingia pale, wewe ndio ujisimamie na kujitegemea, kwa maana ya kwamba inatakiwa ujiongeze. Ni sawa na kuku iko na vifaranga, akiona tu vimeshakuwa vikubwa anaviacha viweze kujitegemea wenyewe. Kwa ndio hivyo inavyokuwa. Alafu kitu cha pili ya kwamba kitu cha kwanza wanachotaka wao ni kwamba ukishasainiwa hapa, kitu cha kwanza wanachotaka wao ni kuendana na wakati. Msanii wewe uendane na wakati. Maana yake ni nini? Ya kwamba uendane na kiki ili uwepo kwenye industry ya game. Sasa ukienda King Music hiyo mambo hawana. Ndio maana utakuta wasanii wengi ambao wanasainiwa pale lazima wawe na kiki ya kutoka na mastaa wengine labda maarufu na vitu kama hizo. Kwa lazima utengeneze kiki ili uweze kuendana na muda na watu wakufuatilie. Sasa ukienda Wasafi, ukienda King Music, nani anafanya kiki pale? Hayupo. Ndio maana utakuta wao wapo tu, hawajulikani kivile. Lakini ukienda huku Wasafi wapo wanafanya kiki na wanaenda viral. Hata ukiangalia tu followers wa wasanii ambao wametambulishwa King Music na Wasafi ni tofauti kabisa. Kwa hivyo Wasafi iko na msanii kukuwa na kiki ni lazima. Yaani hiyo ni sheria, lazima uwe na kiki, lazima uendane na wakati. Halafu jambo lingine, ukiondoka kwenye lebo ya Wasafi, kuna iko na makubaliano ambayo mlishaandikishana, kwa sababu wao wametumia nguvu kubwa ya kukupromote wewe na ukajulikana, na wamekufungulia account, umeweza kwenda viral. Kwa hiyo ukiondoka, kuna in terms of money lazima uweze kupay, yaani kwamba lazima uweze kulipa gharama. Kwa nini uondoke? Lazima ulipe gharama. Mfano mzuri tumchukulie Harmonize alivyoondoka, aliambiwa atoe milioni 600. Kwa hiyo wewe unachagua, je, unataka tuchukue kila kitu chako? Maana usipotoa ni maisha kwamba akaunti na kila kitu vinakuwa vya kwao, wanavibana. Kwa hiyo ili uweze, ukilipa vyote unaachiliwa. Lazima ulipe gharama kwa sababu watu wamewekeza hela zao hapo. Lakini ukienda King Music, wewe ukitaka kusepa, wewe sepa tu kivyako, akaunti nini, ulipi chochote, kwa sababu watu hawajatumia nguvu zao kubwa kukuwekezea. Ni wewe tu unatakiwa utumie jina la lebo kwa kujiongeza. Alafu kingine, Wasafi akaunti zako zote zinakontroliwa na lebo, hauwezi kucontrol mwenyewe, zinakontroliwa na lebo. Lakini King Music akaunti zote wewe ndio unaweza kuzicontrol, kwa hiyo unabidi ujiongeze mwenyewe. Ndio maana utakuta Wasafi akaunti zote unakontroliwa wewe, hata ukiondoka wanakuwa nazo wao wenyewe. Mfano Rich Mavoko, yeye aliweza kuondoka pale, lakini kafulia kwa sababu Hakulipa chochote, kila kitu kilikuwa cha kwake, hawakumfungulia wao akaunti. Kwa mfano Rich Mavoko, yeye alivyoondoka aliondoka na kila kitu, kwa sababu yeye alianza kujulikana kabla ya hiyo Wasafi, kwa maana ya kwamba Diamond alivyoenda kumapproach ili aweze kujoni na lebo ya Wasafi, alikuta tayari ana kila kitu, tayari ana akaunti zake na vitu kama hivyo. Kwa hivyo alivyoenda pale yeye ni kupromotiwa tu na kujulikana, na alivyoondoka aliondoka na kila kitu chake, kwa sababu ni watu ambao wanaweka hela ili wafanyie promotion, hawataki hasara, wanataka sehemu kidogo uumie. Kwa hivyo alivyotoka, kwa sababu aliondoka na kila kitu, wao walichofanya wakamshusha kimziki. Hiyo ni biashara, tunasema ni business kwenye biashara tu, iko hivyo, ni kanuni. Lakini King Music ukiondoka, we unaondoka na kila kitu chako, kwa maana ya kwamba ni sawa tu na kuku ambaye aliacha vifaranga vyake. Sasa kwa Wasafi mfano kolabo, msanii kitaka kumake kolabo na kolabo labda international artist, ni lazima lebo kwanza ijue na ilizie kwamba iseme hii kolabo ambayo nataka kuifanya it's okay, hii hapa hapana. Kwa wao lazima wakatae. Na ukienda pia kwenye show lazima kila show, mfano labda msanii kapata show ya milioni 10, hawawezi kukubali, wenyewe wanataka show at least milioni 60 ndo anakubali. Kwa hivyo ndo hivyo. Lakini ukienda King Music wao, wewe tu msanii utakavyokubaliana na hao watu basi. Kwa hivyo ndo hivyo. Sasa wewe unaona ni lebo ipi ambayo nzuri kujiunga nayo? Ukijiunga Wasafi, kwa maana wewe unakuwa star kwa muda mchache sana, lakini hivyo vitu ulivyovimiliki sio vya kwako, kuna siku utarudisha. Ukiwa King Music kila kitu ni cha kwako, unakuwa star taratibu taratibu. Kwa King Music maana ni kwamba wewe unakuwa star taratibu taratibu, yani slow slow unakuwa star. Ni maana kwamba kama nilivyosema, ni kuku ambaye alivyototoa vitoto vilivyokaribia kukua akaviacha vijitegemee vyenyewe, ndio kwa Alikiba, yani King Music. Yani kwamba wewe ukishakuwa fulani, kwa sababu unatumia jina la lebo, jitegemee mwenyewe, ameshakutambulisha, ameshakupa jina, kwa hiyo wewe jitegemee mwenyewe. Kwa hivyo kwa Alikiba ni kwamba yeye tenda wema nenda zako, anatenda wema nenda zake, lakini Diamond akitenda wema lazima utalipa gharama, lazima ulipe fadhila kwa kile ulichokitenda. Mfano mzuri Harmonize alivyoondoka ni kwamba alilipa milioni 600. Mfano mwingine Rayvanny hivyo hivyo, naye wao walilipa pesa, kwa hivyo ya kwamba lazima walipe gharama.